Kwa ajili ya wakati mzuri huu sasa tunapokwenda kusikia neno lako Bwana. Asante kwa kuwa umechagua kanisa la CLA, umeturizia Bwana. Asante kwa kutuwezesha kuingia katika uwepo wako. Asante kwa kuwa Bwana hata sasa uko mahali hapa, tutakusikia ukisema na maisha yetu, ukituponya na kutubadilisha. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpigie Yesu makofi mengi sana tena. Amen. Asante sana. Kipekee sana ni washukuru Yada. Mungu awabariki sana sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Sina maneno ya kusema, lakini nawashukuru. Asanteni kwa kujitoa. Asanteni kwa kujidhabihu. Tunashukuru. Mimi napenda kumwabudu Mungu. Huwa nimeshai kuambia hapa kanisani, mimi sikutaka kuwa mchungaji. I never wanted to be a pastor. Na hata kama kwa mfano ikatokea ukaamua kunichafua au ukaamua kufanya vita na mimi, usije kafikiri uchungaji ndio kitu ninachofia. Sio kweli, sihofii haya mambo. Mimi sihofii uchungaji, sihofii kupoteza uchungaji, wala sihofii huduma hii kuharibika kabisa. Nahofia kupoteza ushirika wangu na Mungu. Na Mungu alivyo na hekima, ameliacha jambo la ushirika wake, ushirika wangu na yeye, kuwa jambo la watu wawili, mimi na yeye. So please, sisi wengine tumeuzwa kwa Yesu. Hatuingia kwenye huduma kwa sababu tunataka kumtumikia Mungu. Tuliingia kwenye huduma kwa sababu moja, alituita, lakini mbili ni kwa sababu ni njia nyingine ya sisi kuonesha upendo wetu kwake. Sio kwa sababu tunataka kuwa maarufu, sio kwa sababu tunataka kujulikana. Na washukuru Yada Voices kwa sababu mnanisaidia mimi kumwabudu Mungu. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa sadaka. Mungu akubariki Pastor Nath. Asante sana kwa kujidhabihu, asante kwa kuiongoza hii timu vizuri. Sasa nafanyaje sasa? Haya. Piga ngoma ameondoka. Ni ngumu kuhubiri katika mazingira kama haya. Nina ujumbe mzuri sana. Ni kazi. Piga ngoma rudi haraka haraka. Na mpiga besi, kalia besi haraka haraka. Msije nyie Yada, msije huko. Naomba msimame kidogo. Ni mwabudu nani sasa kama sio wewe? Pasa nani yuko wapi? Yuko wapi huyu nani? Namuita mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Aje hapa nani? Nani anaweza kuongoza wimbo vizuri? Ah, umetenda yaliyo. Na wewe Abel njoo hapo. Wewe Abel ndo mambo yako haya rahisi. Haya, nitamuita na mtu mmoja dakika 5 tu. Dakika 5 mtu mmoja njoo hapa, njoo kalia hapa haraka haraka. Msije wengi, mtaniharibia tena kama siku ile. Haya, twende. 1 2 3. Nani? Abel yuko wapi? Njoo, shika mic. Haya, na binti mmoja kwa ajili ya kubalance sauti. Haya. Captain mmoja. Haya, aje binti yangu. Njoo wewe, njoo Anita, njoo, njoo hapa, njoo. Watu wachache. At least to balance ahead. Ah, umetenda
Yaliyoma. Ah, umefanya. Ah, umetenda yaliyo makuu. Ah, umetenda.
Ametenda yaliyo makuu, amefanya.
Yeah. Ametenda
Asante sana. Na kaa sasa nikuletee ujumbe wa neno la Mungu. Leo wakati usiku sana, usiku, nasema leo kwa sababu nilikuwa ni around saa sita usiku. Kabla sijataka kuomba, nikataka niweke simu, ni set simu, nikajikuta nimeangukia kwenye video moja. Wangapi wanamfahamu Ruth Zaipuna? Wangapi washawahi kusikia jina Ruth Zaipuna? Okay. Wangapi wanamfahamu Kitila Mkumbo? Okay, mnamfahamu. Sasa Ruth Zaipuna na Kitila Mkumbo wote wanatoka kijiji kimoja kwenye wilaya ya Iramba, sawa, Singida, mkoani Singida. Wanatoka kijiji kimoja, nimesahau jina lake, Magala or something like that. Hicho kijiji kiko wilaya ya Iramba, Singida. Sasa Ruth Zaipuna yeye ndiye CEO ama mkurugenzi mtendaji wa benki ya NMB. Hapa Tanzania ziko benki nyingi, zaidi ya benki 20. Lakini benki namba moja, kwa maana benki ambayo inaongoza kupata faida kubwa ni benki ya NMB. Alafu ikifuatiwa na CRDB. Benki na NMB ya kwanza, alafu ya pili ni CRDB. Japokuwa wanazidiana. Kwa mfano, idadi ya branches, physical branches, CRDB wana branches nyingi kuliko NMB. Sawa, idadi ya branches. Lakini idadi ya watoa huduma kwa maana ya presence, utoaji wa huduma mtaani, NMB wanaongoza. Kwa mfano hata POS machine NMB wanazo nyingi kuliko CRDB. Ukizungumza kwa habari ya ukubwa wa mtaji kwa maana capital kubwa, NMB wanaongoza, nafikiri wanafuata na CRDB interchangeably mtaji. Lakini kwa habari ya asset pamoja na mikopo, CRDB wanaongoza. Sasa sio story za leo. Lakini a beauty interest kwa huyu, nilikuwa na mstudy siku moja Ruth Zaipuna. Yeye alianza kazi kama mhasibu CPA, baadaye akapata kazi NMB mwaka 2018 kama CFO. CFO ni Chief Financial Officer wa NMB. Baadaye akakaimu nafasi ya CEO kwa mwaka mmoja nafikiri, baadaye akawa mwaka 2020 akawa CEO wa benki ya NMB. Lakini ametoka familia ya kawaida kabisa kabisa, maskini kabisa kijijini kwao huko, na Mungu amemsaidia, amefika mahali kutoka Singida vijijini, sasa ndiye kiongozi wa juu kabisa, wa juu, mtendaji mkuu wa benki ambayo inawahudumia watu wengi wengi sana hapa Tanzania. Lakini kuna mwingine anaitwa Kitila Mkumbo. Kitila Mkumbo yeye amezaliwa Singida, kijijini Singida. Kwa bahati mbaya, wakati Kitila Mkumbo amezaliwa tu, akiwa na miaka 2, baba yake na mama yake wakapotea, wakaondoka, wakaenda Usukumani huko. Sasa Kitila amelelewa na bibi yake na wajomba, alikuwa anasoma shule ya msingi kule Singida huko kijijini Iramba. Baadaye, baada ya kuona maisha ni magumu, changamoto ni nzito, wakati anaenda kufanya mtihani wa darasa la 7, alikuwa na uwezo mkubwa sana. Kwa wakati wa mitihani, walimu wake wakawa wanamuiba, wanamficha shuleni ili afanye mtihani, kwa sababu ilikuwa analazimishwa kwenda kuchunga ng'ombe. Lakini somehow wakati anaenda kufanya mtihani wa darasa la 7, wajomba zake wakamuita kwa upendo tu, wakamwambia, sikia, wewe tunakujua una akili. Sasa jitahidi ukienda kwenye mtihani usifaulu. Fanya madudu unayoweza usifaulu, kwa sababu ukifaulu hakuna mtu wa kukusomesha. Maisha yapo na yajua, usije ukafaulu.
Akasema sawa, hamna shida. Akaelewa. Sio kwamba alielewa kwa sababu hana nia ya kusoma, lakini amesoma mazingira ya nyumbani ni kweli hayasupport mtu kusoma. Kwa akaenda kweli kwenye mtihani. Sasa unajua hawezi kuvuruga. Akaangalia walimu jinsi ambavyo wanajitahidi kwa ajili yake, jinsi ambavyo wanajidhabihu, wanatoa rasilimali zao ili afaulu. Akaona ngoja tu afanye kwa kadri ya uwezo wake. Bahati nzuri kwa neema ya Mungu akafaulu. Akawa mwanafunzi peke yake aliyefaulu kipindi hicho, miaka 80 na kitu. Akaenda kwenye shule moja pale Singida inaitwa Mwenge. Wangapi wanaifahamu shule ya Mwenge Singida? Mnaifahamu eh? Ni moja kati ya shule bora kabisa pale Singida ya vipaji, watu wenye uwezo. Akasoma pale. Akiwa form 2 akafukuzwa ada. Akawa anadai 2000, akashindwa kulipa ada. Rafiki yake mmoja akamwambia, bana, wewe una akili na mimi siwezi kukubali wewe uache shule. Kwa naye rafiki yake naye akaacha shule naye, wakaingia mtaani kutafuta hiyo ada 2000. Wakatafuta vibarua. Wakaenda kwa ndugu yake mmoja, huyo rafiki yake, ili aweze kuwasaidia wapate 2000, wapate kazi ili wapate 2000. Sasa huyo ndugu yake akasema, hiyo 2000 ya nini? Akasema no, tunadaiwa ada, huyo rafiki yangu anadaiwa ada shuleni shilingi 2000. So tusaidie tupate kibarua tufanye ili tupate aturudi shule. Yule mtu akasema, mimi nalewa kwa shilingi 5000 kwa siku, wewe unashindwa kwenda shule kwa sababu ya 2000? Hapana. Alikuwa na 2700. Kipindi hicho miaka 80, 2700 ni milioni 3 ya sasa hivi, ni pesa nyingi sana. So akasema hapana, chukua 2000 kalipe ada, hii 700 itakusaidia kwenye matumizi mengine. Wakaenda shule. Mungu saidia, akajikuta amefaulu. Baada ya kufaulu akaenda Pugu. Yeye hakutaka kusoma science, alikuwa anataka kusoma arts. Akajikuta tu wamemshawishi amesoma PCB. Story yake ni very interesting. Na kushauri nenda akaifuatilie kwenye podcast moja inaitwa M&S Podcast. M&S Podcast. Ukiandika Kitila Mkumbo pale utaipata. Ameenda hapo amesoma, akaenda Pugu. Fika Pugu akasema no, mimi bana sitaki mambo ya science, mimi nataka arts. So akaenda kwa mkuu wa wilaya kuomba afisa elimu wa wilaya abadilishiwe kombi, atoke PCB aende HG ama HGL. Akakubaliwa kusoma HG Minaki. Sasa ile ametoka kwa mkuu wa ofisa elimu, ameshika barua ya kuhama hiyo kombi, akakutana na mwalimu aliyemfundisha Mwenge. Asema umeenda wapi? Umetoka? Akasema mimi nimetoka kwa huyu afisa elimu ili nibadilishiwe kombi nikasome kombi HG Minaki. Akamwambia hamna. Akamshika mkono akamrudisha kwa afisa elimu. Akasema huyu ni kama mtoto wangu mimi. Huyu haruhusiwi kusoma arts. Huyu anabidi asome sayansi. Kwa akachukua barua akaichana, akasema rudi Pugu ukasome PCB. Lakini yeye alikuwa hataki kusoma PCB. Kweli Mungu saidia, akasoma akufaulu, akapata division 3 ya point 13. Baada hapo sasa akawa sasa hawezi kurudi nyumbani, akawa anazunguka kuda. Akiwa anazunguka da akakutana na rafiki yake mmoja. Huyo rafiki yake akamwambia, wewe unatafuta nini huku? Akasema mimi nimemaliza form 6, sina cha kufanya. Akasema mimi nafanya biashara ya kuuza samaki kwenye bwawa la Mtera. So kama utajali twende tukafanye biashara Mtera. Wakaenda Mtera Iringa, wakaanza kuuza samaki. Akampatia mtaji wa shilingi 20,000. Akaanza kuuza samaki kwa shilingi 20,000. Anauza samaki, anauza samaki. Akapandisha mtaji ukafika 100,000. Sasa kwa mtaji wa 100,000 angeweza kuchukua biashara akapeleka Dar, akabeba samaki wa kutosha na rafiki yake, wakaenda Dar. Walipofika Dodoma wakakamatwa na askari kwa sababu hawana leseni ya kufanya biashara. Wale samaki wakawekwa ndani, wale samaki wakaoza. Mtaji na biashara ikawa imefia pale. Wakaachiwa baadaye, akawa hana nauli ya kwenda Singida, hana nauli ya kurudi Dodoma Mtera, wala hana nauli ya kwenda Dar. Akabaki tu pale Dodoma, anashangaa, anapiga debe, anauza vitu, anachukua vitu dukani, anauza pale stendi. Maisha akawa magumu sana. Akaamua auze vyeti. Zamani kuuza vyeti ilikuwa ni kitu dili sana, maana wasomi walikuwa wachache, kazi ni nyingi.
So akaamua auze vitu vyake vya form 4. Kutafuta mteja, akapata mteja. Yule mteja akamwambia, sasa wewe mzee, mtoto, yes, mimi nataka cheti, lakini wewe usiuze vitu vyako hivi. Wewe una uwezo. Akasema sasa hivi tunavyoongea Singida mjini pale wilayani mkoani wanafanya interview ya uaskari ili uweze kwenda uwe askari angalau. Sasa hapa amesha apply chuo tayari. Lakini sasa unajua zamani hamna mtandao, hamna chochote, yani hamna simu, unasoma kwenye gazeti, kwa ajui whereabouts mambo ya chuo. Akasema bora niwe askari. Sasa lakini akampa nauli yule mzee, akamwambia mimi sinunui vyeti, badala yake nakupa nauli, nenda Singida mjini ukafanya interview askari. Akaenda Singida mjini kweli kufanya interview ya uaskari. Amefika pale kufuatilia, akagundua kumbe ile interview ni kwa watu ambao majina yametoka wilayani. Yeye hajatoka wilayani. Wasema wewe nafasi yako haipo hapa, majina ya wote ambao wanapaswa kufanyia interview tunayo, so wewe huwezi kufanya interview hapa. Sasa akafanya hivi, anasema alipoona mtu ametoka, kabla hajaingia mtu mwingine akaingia haraka haraka kwenye chumba cha interview. Akamwambia, sikiza niwaambie, ni kweli mimi sikuwepo wilayani, nimetokea tu hapa, lakini naomba mnipe nafasi mnisikilize, mnisikilize tu, mkiona sifai niache, mnisikilize tu. Kwa maneno yake anasema walifanya kosa wakamsikiliza. Aliongea, aliongea, wakasema ni kweli hujatoka wilayani, lakini hatuwezi kuacha mtu kama huyu sisi, mtu kama huyu asiwe askari, bora uende wewe, nafasi yako atachukua hata mtu mwingine. Kweli akajikuta yuko Moshi, sawa, kusoma uaskari. Afika kule akapiga depo yake miezi kama mitatu minne, akawa maarufu pale. Sasa kumbe nafasi za kujiunga na chuo kikuu zimetoka, yeye hajui. Baadaye wakamwambia, bwana umechaguliwa chuo kikuu. Akasema chuo kikuu wapi? UDSM. Sawa, mimi siende, lakini mimi nataka kuwa askari. Maisha niliyotoka nyumbani nayajua. Niende kusoma, nani atanisomesha tena? Nani atanisomesha mimi? Mkuu wa chuo akamuita akasema, sikia nikwambie, wewe nakujua una akili na ni vigumu mimi kumwacha mtu kama wewe, lakini nenda kasome, ukimaliza chuo nitafute popote nitakapokuwa, nitakuingiza jeshini. Akaenda chuo akapata boom. Story yake ni ndefu, muda hautoshi kuelezea, lakini nataka nikwambie kitu gani. Mungu anaweza kumuinua mnyonge kutoka mavumbini akamketisha pamoja na wakuu. Kama Mungu anaweza kubadilisha historia ya watu hawa wawili, Ruth Zaipuna ambaye ni CEO wa benki NMB kutoka kijijini Singida Iramba, akamuinua akawa CEO wa benki inayofanya vizuri sana hapa nchini kwetu, anaweza kukuinua na wewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Anaweza kutengeneza hatima kubwa kutoka kwako, na wewe siku moja ukawa CEO wa kampuni kubwa. Unaweza kuwa CEO wa NMB, unaweza kuwa CEO wa CRDB, unaweza kuwa CEO wa shirika la nyumba. Unaweza, you can be anything, you can be somebody. Bwana asifiwe. Wewe peke yako unaweza usifike, lakini wewe pamoja na Mungu unaweza. Biblia inasema Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakuonekana tele wakati wa mateso. Daudi anasema kwa msaada wa Mungu naruka ukuta, kwa msaada wa Mungu nafuatia jeshi. Mungu wa Ruth Zaipuna, Mungu wa Kitila Mkumbo akusaidie na wewe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa tuliona story ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Niliwaambia last week, hebu fungua kitabu cha Mwanzo sasa sura ya 41. Mwanzo sura ya 41. I told you, kichwa cha somo letu kinasema kujenga hatima yenye utukufu, building a glorious destiny. Kujenga hatima yenye utukufu, building a glorious destiny. Na leo tutaangalia nafasi ya uwezo na tabia, the place of character and capacity. Last week tuliona utangulizi, leo nataka katika kujenga sasa hatima yenye nguvu, hatima kubwa, uwezo Una nafasi gani? Kwa maana capacity. Nimefurahi Mr. Capacity yuko hapa. Tupungie mkono Mr. Capacity. Mungu akubariki sana mwanangu huyu. Capacity, nafasi ya uwezo na nafasi ya character. Usiogope kuhusu muda. Saa 6:30 nishamaliza, muda mrefu sitakuweka leo. Kwa wale ambao hawakuwepo, labda nifanye recap kidogo. Nini maana ya kusema hatima yenye utukufu? What is a glorious destiny? Hatima kubwa sio kuwa na fedha nyingi tu. Hatima kubwa sio kuwa maarufu, wala hatima kubwa sio kujulikana, bali hatima kubwa. Nini maana kuwa na hatima kubwa? Kuwa na hatima kubwa ni kuishi maisha ambayo moja, yanambariki Mungu. Maisha ambayo yanambariki Mungu, maisha ambayo Mungu anapoyatazama yanamtukuza na kumbariki. Mbili, kuwa na hatima kubwa ni kuishi maisha ambayo yanawanufaisha watu wengine, maisha ambayo ni baraka kwa watu wengine. Watu wa kwanza kabisa ni watu wa familia yako, watu wa nyumbani mwako, watu ambao wewe wanakuita ndugu zako. Na nisema kila mmoja hapa ana familia za aina mbili. You have two kinds of family. Iko familia ambayo wewe umetoka na iko familia itakayotoka kwako. Sasa tunasema umeishi maisha yako vizuri, umetimiza hatima yako kama maisha yako hapa duniani yamewanufaisha familia uliotoka na yamewanufaisha familia inayotoka kwako. Yaani utakapoishi hapa duniani, liweko jambo, iweko hatua ambayo watu wako wamepiga kwa sababu yako wewe. Hiyo ndo hatima kubwa. Number 3, tunasema umeishi maisha yenye hatima kubwa kama umeacha alama duniani. Yako mambo ambayo yanazungumza mpaka leo kwa sababu yako wewe. Ziko sadaka ulizotoa, uko uwekezaji uliofanya. Inaweza kuwa sio vitu, lakini ikawa ni watu. Kwa mfano, Yesu alikufa, hajaacha jengo, hajaacha barabara wala ghorofa, lakini ameacha watu, ameacha majitu ya maana, ameacha watu ambao wamefanya kazi kubwa kuliko aliyofanya yeye. Aliacha wanafunzi karibu 120, lakini sasa Ukristo uko na watu zaidi ya bilioni 3, karibu bilioni 4 inafika Ukristo. Kwa maana kwamba katika watu bilioni 8.6 ambao wako duniani, karibu asilimia 30 mpaka 40 ni Wakristo. Lakini kazi ya mtu mmoja. Unajua story ya Daudi, alikuwa na watu wenye madeni, watu waliochoka, akawachukua hao, akawabadilisha, akainvest kwenye maisha yao, wakawa majitu makubwa yanaitwa mighty men of David. Mmeona watoto wanashuhudia hapa. Kwa mfano, huyu mmoja anashuhudia, Joshua anasema namshukuru sana dada sponsor. Sasa dada sponsor alimkaribisha Joshua hapa kanisani. Nashukuru dada Prince. Kwa hiyo sasa tungesema sponsor alipanda mbegu alafu Prince akaimwagilia. Si sawa jamani? That's how it works. You see, na ndio maana niliwaambiaga kwamba never ever ever underestimate the contribution you make in people's lives. Unapopigia mtu simu ya kumtia moyo, unapomwombea mtu, unapomkumbusha mtu kuja kanisani, unaweza ukafikiri unamkumbusha mtu kuja kanisani, lakini unabadilisha hatima yake. Unaweka alama kwenye maisha yake itakayodumu. Mtu akikwambia jambo lake, usimtangaze, msaidie, msaidie. Beba kwa mzigo. Kama huwezi wewe, ita watu wawili, sio kwa nia umbea, mlibebe pamoja. Watu wanapitia mambo ambayo hujui, na watu wanaelekea mahali usiko kujua. So story ikaenda, nikawaambia you must, watu wako wanufaike na maisha yako, uache alama duniani. Namba 4, tunasema umeishi maisha yenye hatima kubwa, umejenga hatima kubwa kama umeacha urithi baada ya wewe kuondoka duniani. Umeacha urithi, urithi, mali na nyumba ni urithi apatao mtu kwa baba yake, Lakini mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Mali na nyumba unapewa na baba yako. You see that? Unapoondoka duniani uache urithi kwa watoto wako, uache urithi katika jina la Yesu. Na waombea. One of the thing unapaswa kuwaza. Najua wengi hapa mnatoka kwenye familia ambazo zinawategemea. Na it's okay. Mungu alipokuleta kwenye familia, aliangalia hatima yako, akaangalia uwezo wako ambao amekuumbia, akaona ukikaa kwenye familia wewe utakuwa na maana, utakuwa majibu ya maswali yao. Malengo yako sasa isiwe tu kupata kazi na kuwa na mshahara, hapana, iwe kuacha miundombinu ambayo hata baada ya wewe kufa maisha yazidi kuendelea, maisha kwa ndugu zako yataendelea, kwenye ukoo wenu bado watu watanufaika na kazi yako. Nawaambiaga kuna familia moja hivi, nimesahau jina lake. Ngoja niseme hii familia inaitwa the Rockefeller family. Rockefeller family. Familia hii ya Rockefeller, John Rockefeller alikuwa ni kijana tu ambaye aliamini kwamba siku moja anaweza kuwa tajiri, of course bilionea namba moja duniani, mtu wa kwanza kwa bilionea anaitwa John Rockefeller. Yeye amefanya maisha yake, amefanya muda unatosha kusimulia story, lakini kama kuna watu matajiri Marekani, yeye sio tajiri tena, lakini familia yake wealth family, familia kubwa kubwa kabisa, kubwa kabisa, kubwa zenye fedha kiasi kwamba yeyote anayezaliwa kwenye hiyo familia lazima awe tajiri na hawezi kukosa kazi. Do you understand? Why? It's a legacy of one person. Ni urithi wa mtu mmoja. Kuna urithi, kuna familia moja iko Uingereza, hao walioanzisha benki. Nielewa? They are very rich, very rich. Unajua tutazidi kuongea baadaye. Nilikuwa natafakari siku moja. Unajua kuna mtu aligundua kichanio cha nywele, si sawa? Akafikiria, akasema Mungu nisaidie nigundue kitu. Akaja na kichanio cha nywele, si sawa? Huo ni ugunduzi pia. Alafu na mtu aligundua Facebook, anaitwa Mark Zuckerberg, nao ni ugunduzi, si sawa? Mtu aliyegundua Facebook akiamua leo, anaamua kuifuta Facebook isiwepo, serikali itamzuia kwa sababu amebeba ajira na hatima za watu wengi. Lakini aliyegundua kichanio akiamua leo kuachana biashara ya vichanio, tutaishi, tutasuka nywele, au sio? Tutaweka dread, au sio? By the way, kuna watu wamekuja hapa kanisani hawajagusa kichanio kabisa, si kweli jamani? Wengine akichukua kichanio chake tutachukua brush, au sio? Tutatumia brush. Tukikosa brush tutaweka black. Point yao ni kwamba wote waligundua vitu, lakini kuna kimoja huwezi kuishi bila hicho, kuna kingine unaweza kuishi na hicho. It's okay to have dreams. Uwe na ndoto kubwa, lakini ndoto ambazo ukizitimiza sio wewe utakuwa umefanikiwa, ni ukoo mzima utafanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema kitabu cha Efeso 3:20, anasema atukuzwe Mungu Baba anawezaye kufanya mambo makubwa mno kupita jinsi tuombavyo ama tuwazavyo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. So tunaposema unataka unajenga hatima kubwa, tunamaanisha haya mambo manne. Please, kama wewe unaishi hapa duniani, hakikisha mwambie Mungu, please nisiondoke duniani mpaka haya mambo yawe halisi kwenye maisha yangu, mpaka wakati ambapo maisha yangu yanaelezwa kwamba mimi nilimbariki Mungu. Yaani kwenye kaburi lako, wakija kwenye kaburi lako waseme hapa amelala mtu ambaye maisha yake yalimbariki Mungu, amelala mtu ambaye maisha yake yalinufaisha watu, amelala mtu ambaye maisha yake yaliacha alama. Hapa mtu amelala, mtu ambaye maisha yake yameacha urithi baada ya yeye kuondoka duniani. Mnamfahamu Hudi, eh? Hudi, mnamjua Hudi. Hudi amekufa, lakini familia yake ina enjoy urithi wa milele. Naomba nisiseme, lakini majengo mengi hapa mjini ni ya Hudi. Wanamiliki majengo makubwa and they are making millions of money. Na usije ukafikiri kwa sababu ni Muhindi. Kuna Wahindi wengine ni ombaomba tunao huko mtaani, wanavuta sigara, wanakula kuberi.
Kula kubeli sio issue ya wind, ni issue ya mindset na thinking. Niliwaambia wiki iliyopita. Sasa ili uweze kujenga hatima yenye nguvu, hatima kubwa yenye utukufu, unahitaji mambo mawili makubwa. La kwanza kabisa ni uwezo, la pili ni tabia nzuri, capacity and character. Umeshafika pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Tutasoma mistari michache tu, alafu nitakuacha uende. Basi Farao, tuanze mstari wa 33. Mwanzo 41:33. Mwanzo 41:33. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, hamweke juu ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii 7 ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kwa chakula katika mji. Na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo 7 ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno likawa jema machoni pa Farao, machoni pa watumwa wake. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha haya yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Kati ya kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Please, ngoja nikusimia ka story kadogo. Mnafahamu Yusufu tuliongea jana wiki iliyopita kwa kirefu. Yusufu ni mtoto wa 11. Mtoto wa 11 wa nani? Wa Yakobo. That's why I tell you, please, inawezekana wewe unajua kuna theolojia fulani alianzisha mtu mmoja na mheshimu sana, lakini ina changamoto usipoielewa vizuri. Theolojia ya mzaliwa wa kwanza, okay? Mmenielewa? Na imewaingia watu sana. Nataka nikwambie, Mungu haangalii mzaliwa wa kwanza. Sawa? Just take it. Mungu haangalii mzaliwa wa kwanza wala haangalii mzaliwa wa tatu. Mungu analo jambo la kufanya na hatima yao kila mtu bila kujali ni namba ngapi kwenye familia. Though wazaliwa wa kwanza wana wajibu wa asili wa kiongozi kwa sababu wao walitoka kwanza kwenye familia zao. Lakini usije ukadogosha kile Mungu anaweza kufanya na maisha yako just because wewe sio firstborn. Yusufu alikuwa namba 11 katika watoto 12 wa kiume wa mzee Yakobo. Akaota ndoto zake, mnajua. Baadaye akapelekwa Misri, akafika kwa Potifa. Baadaye akatoka kwa Potifa akaenda mpaka gerezani, katoka gerezani. Sasa nisikize kwa makini sana hapa, ndo msingi upo. Kilichomtoa Yusufu gerezani kwenda kwa Farao ni kipawa, talent, neema ambayo ilikuwa juu yake, kipawa cha kutafsiri ndoto. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida, baada ya Yusufu kutafsiri ndoto ya Farao, alipaswa kurudishwa gerezani, kwa sababu hakuna popote katika kumbukumbu za mahakama ya Misri ambapo ilithibitika kwamba Yusufu hakuwa amembaka mke wa Potifa. Mmenielewa? Hakukuwa na ushahidi wa kutosha kumfanya kwamba aonekane hana hatia. So baada ya kutafsiri ndoto ilibidi arudi. Lakini baada ya kutafsiri ndoto, Yusufu hakuishia pale. Akatoa mawazo kwa Farao. Akasema, kwa sababu ya tafsiri hizo ndoto, mimi na ushauri wa kutoa. Moja, Farao ajitafutie mtu mwenye sifa kubwa mbili. Moja, mwenye akili. Pili, mwenye hekima. Ili kwamba wakati nchi inapitia kwenye kipindi cha utele, yeye asimamie hizi resources zote. Achukue kodi ambayo ni 20% ya mapato yote ambayo kila mwananchi atapata kwenye nchi ya Misri. Sisi kwenye nchi yetu serikali inachukua 18% kama VAT, inaitwa pay as pay, wafanya VAT, sio pay as you earn, VAT. Value added tax, VAT kwenye kila mazao. Kila ukinunua muhindi, ukinunua sukari, ukiona bei yake ni shilingi 1,000 au 3,000, ujue kuna asilimia 18 ya serikali huko ndani. Yeye akasema hapana, usichukue asilimia 18, chukua asilimia 20 kwenye kila mazao ya mtu. Kwa sababu gani? Wakati wa njaa watu watakosa chakula, wewe utakuwa na nafasi ya kuwapa chakula, utawapa watu mbegu, utawakopesha. Ukishawakopesha watakuja tena kuchukua kwako mbegu. Baadaye nchi haitaingia kwenye shida yoyote, kwa sababu you had a plan. Listen to me, listen to me, nisikize vizuri. Wakati haya mambo Yusufu anayatoa mbele ya Farao, wakati Yusufu hajawahi kusoma Bachelor of Finance Resource Management, wala Yusufu hajasoma Project Planning and Evaluation, hajasoma. Umenielewa? Lakini anawezaje kuwa na mawazo kama haya? Na ukisoma Biblia unaweza ukadhani kwamba labda hii conversation ya Yusufu na Potifa ilitokea ndani ya siku moja. Hapana. Manake alipotoa ushauri, Yusufu akabaki pembeni asubiri mfalme anasemaje. Mfalme akakaa na watu wake na watumishi wake, akasema tutafute mtu ambaye ana akili na hekima kama alivyosema Yusufu. Wakatafuta kwenye nchi yote ya Misri wakakosa. Ndipo akarudi tena kwa Yusufu akasema hivi, hakuna mtu ambaye Roho wa Mungu anakaa ndani yake ana akili na hekima kama wewe. Kwa sababu hiyo wewe ndio utasimamia haya mambo uliyosema. So kilichomfungulia mlango Yusufu kwa Farao ni kipawa, lakini kilichombakiza sio kipawa, ni uwezo, it's capacity. Umesikia vizuri? Kwenye maisha Mungu atakufungulia milango, Mungu atakupa fursa, lakini kitakachokunufaisha na hizo fursa, kitakachokubakiza, kitakachokupandisha juu zaidi, it's not fursa, is capacity, uwezo wako wa kudeliver matokeo kwenye fursa na milango ambayo Mungu anakufungulia. Ngoja niwaambie, mbinguni yuko Mungu anasikia maombi. God hears prayers. Siku moja Mungu atafanya, atamleta mtu. Kwenye kitabu cha Esther kuna habari ya Mordekai. Mordekai alikuwa amemsaidia mfalme. Watu walitaka kumuua mfalme, wakawa na ploti namna ya kumuua mfalme, walinzi wale. Mordekai akaigundua nia yao, akaripoti, mfalme akapata usalama, akanusurika. Baada ya ishu ya Hamani kutokea, wakaomba siku tatu kavu. Walipoomba siku tatu kavu, mfalme, Biblia inasema mfalme usingizi ukampaa usiku, usingizi ukampaa, ukampaa usingizi mfalme, akawa anasema nileteeni mafaili. Wakamletea mafaili, akaanza kupitia mafaili, akagundua kwamba kuna mtu anaitwa Mordekai alifanya jambo la maana lakini hakulipwa. Biblia ya Kiingereza inasema it was recorded but it wasn't awarded. Yaani yako mambo ambayo aliyafanya ambayo anastahili kulipwa tuzo, ambayo anastahili kutunzwa, lakini hakutunzwa. Swali langu kwako mchana wa leo ni mambo gani ambayo unayafanyaga nyuma ya pazia ambayo siku tukisema tukulipe, hayo malipo yatabadilisha maisha yako? Ukiwa sirini unafanyaga nini? What do you do in the secret? What businesses are you handling behind the pulpit, behind the scene, ambazo kama tukisema tukutuze wewe, utatunzwa kitu cha kubadilisha maisha yako? Akatoka nje akamwambia Haman, akasema nani yuko nje? Akasema Haman yuko hapa. Akasema afanywe nini mtu ambaye mfalme anataka kumtukuza? Haman akasema vitu vingi pale, hakujua kwamba vinaenda kwa adui yake, hakujua. Lakini I want you to understand, siku moja Mungu atamfanya mfalme asilale kwa ajili yako. Siku moja Mungu atamfanya mtu mkubwa asilale kwa ajili yako. Atakupigia simu, atasema una shida gani, mimi nikusaidie. Siku moja utapata nafasi ambayo hukuipambania. The question is, utadeliver? Do you have the capacity? Do you have the capacity? Ngoja nikwambie kitu. If you see God has stopped delivering blessings, pouring blessings in your life, don't question God, question your capacity. Naomba mnipe hiyo kitu. Njoo hapa ndani. Njoo hapa ndani. Kwa tulitoa mfano na wewe. Njoo hapa. Hebu nipatie kitu. Give me this one. Nipatie. Ehe. Haya. Sawa. Leo simama na wewe, shika hivyo vitu vichache. Amen. Kama naweza nikapata, okay. Dickson, you know what you to do.
Sasa mmeona hiki hapa, mmeona hii? Hii ni karibu robo lita. Tumeelewana? Nusu lita, robo lita. Hii ndo capacity. Capacity, what is capacity? Capacity is the maximum ability you have to contain things. Sawa? Capacity ni tofauti na ability. Ability ni uwezo tu. Capacity sio uwezo. Capacity ni uwezo wako wa juu kabisa, ndio capacity. Kiswahili nasema vyote ni uwezo, lakini kuna tofauti kati ya ability na capacity. Ability ni uwezo, sawa? Sawa? Yani kama wewe uwezekano, yani vile unaweza kufanya vitu vikatokea, ndo ability. Lakini capacity ni maximum ability. Yani hapo ndo mwisho wako yani. Umenielewa? Sasa naomba angalia kwa makini sana. Simpi maelekezo yoyote. Namwambia tu please mimina maji kwenye hii glass. Umesikia? Nimemwambia acha, sijamwambia, sio? Kwani ameacha? Imejaa, si sawa? Kwa hiyo intelijensia na akili za kawaida zinasema if you are pouring something into a container, you stop when it's full. Si sawa? Unapomwaga maji popote, unapomwagilia mahali kitu pakijaa, unaacha. Sasa endelea muone. Endelea. Akiendelea kumwaga hivi, maji yanamwagika. Endelea. You see? Akiendelea kumwaga, kitakachotokea mtamkasirikia, si ndio hivyo? Kwa sababu mnajiuliza hivi, haoni kwamba pamejaa? You understand that? Sasa Mungu naye hawezi kuendelea kukumwagia baraka zake, kwa sababu akiendelea kumwaga baraka zake wakati huo umejaa, mtaanza kufikiri Mungu hana akili. Na Biblia inasema akili zake hazichunguziki, mawazo yake yako juu sana. For God not to look stupid, he will stop pouring blessings into your life. Why? Because you are full. Umesikia vizuri? So what do you do now? Ili Mungu aendelee kuongeza baraka, unabadilisha chombo. Ndio maana yule nabii alimwambia yule mwanamke mwenye madeni, akasema nenda akatake vyombo kwa majirani yako, wala usitake vichache. Why? Because the blessing are going to be poured into you, into those vessels until they are full. The question is, what is your full? Is your full this one or somehow big? Kama baraka za Mungu zimekoma kwenye maisha yako, please usimnung'unikie Mungu. Angalia uwezo wako wa kubeba hizo baraka, kwa sababu Mungu sio mpumbavu, amimine baraka mahali ambapo pamejaa. Na ndio maana kwenye kitabu cha Isaya 54 Biblia inasema hivi, panua sana mahali pa hema yako, wayatandaze mapazia, usiwazuie, wavikaze vigingi, kwa sababu utaenea, utaenea, utaenea. Unalilia ndoa sana. Usiku Roho Mtakatifu kanifundisha kitu kikubwa sana. Akaniambia tatizo ni hili hapa. Bwana asifiwe. Mungu akubariki mwana. Thank you so much sana. God bless you. Asante sana. Tatizo ni hili hapa. Ngoja niwaambie kitu wanangu. Mwanaume yeyote serious haoi mwanamke anayempenda. Anaoa mwanamke ambaye anaweza kuwa mama wa watoto wake. Sio tu mama kwa maana mwenye tumbo la uzazi, mtu ambaye anaweza kuwa mama wa mfano na wa kuigwa kwa watoto wake. That is it. So, badala ya kung'ang'ania Mungu, nipe mume, nipe mume, jiulize, if I have to be a mother, naweza kwa tabia zangu na mwenendo wangu na njia zangu nitazaa watoto wa namna gani? Kama watoto watakopi kila kitu ninachokifanya mimi, atatokea mtu wa namna gani? Kumbuka, Mungu anakupenda wewe kiasi cha kujibu maombi yako, lakini pia anampenda huyu kijana kiasi cha kutosha kutompa bomu. Umesikia vizuri? Usikafikiri Mungu anakupenda wewe tu kwamba atajua, no, anaangalia pia huyu mtoto wake mwingine wa kiume asije akapata bomu. So anaweza kuzuia baadhi ya majibu kwa sababu anajua wewe ukipewa hiyo kazi, wewe ukipewa huyo mke, wewe ukipewa huyo mume, wewe ukipewa familia, utamess up.
Wakati unamwamini Mungu kwa ajili ya ndoto kubwa, please take your time to develop capacity. Na nakwambia usisingizie mapito yako, usisingizie uchumi wako, usisingizie hali yako ya sasa kutengeneza uwezo ndani yako. Yusufu hakwenda shule, Yusufu hakuwa na nafasi yoyote ya kusoma vitabu pengine, lakini alipokuwa kwa Potifa alijua ndoto yangu ni kubwa, ili kaka zangu na watu wangu waweze kunitumikia kama Mungu alivyosema mimi, inabidi una nidhamu na namna hii. Na ndio maana mke wa Potifa alipomuomba mapenzi, ilikuwa kitu cha nipe muda nikafikiria, haikuwa kitu cha muda no, hapana. Kwa hatima yangu na njia ambayo nimechagua kwenda, siwezi kufanya mapenzi na wewe. I know you are beautiful, Mrs. Potiphar, and I know that advantages can come with me sleeping with you, but my destiny demands that I sleep with nobody who is not my wife. Why? Capacity. Amefika kwa Potifa, amefika kwa mfalme. Imagine ametokea gerezani. Kutoka gerezani. Wakati watu wengine vile umetendewa ubaya, kwanza umepelekwa, msisahau kwa Potifa kwenyewe hakwenda kwa sababu anataka, alisalitiwa, akauzwa na ndugu zake wa damu. So you would expect kwamba Yusufu angekuwa na uchungu, angekuwa na uchungu moyoni, analipa kisasi. Alipofika akawa waziri mkuu wa Misri, ange mtu wa kwanza kumshughulikia pengine angekuwa Potifa na mke wake. Tweka ndani, je, mlitia ndani kwa kusingiziwa. Lakini hata ukuti mahali popote Yusufu anamfikiria Potifa. Yeye anachojua anasema hivi, nyie mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Katika ubaya wenu ulifichwa wema na uzuri wa Mungu. Please, when you are going through tough time, take your eyes from those tough times. Unapopitia mambo magumu, macho yako asiangalie nani amekuingiza kwenye magumu. Mambo ya macho yako asiangalie magumu unayopitia. Wala usiulize Mungu why me. Muulize Mungu ni kitu gani ambacho unanifundisha hapa? Ni aina gani ya mtu ambaye unataka nitokee kwenye jambo hili? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu kama Yusufu angetumia muda wote gerezani kumnung'unikia Potifa na mke wake, angetumia muda wote kwa Potifa kuwanung'unikia kaka zake waliomuuza, alipopata nafasi kwa kusimama mbele ya Farao angetoa uchungu. Ombi lake la kwanza angekuwa, Farao nisaidie, Potifa ameniweka ndani bila hatia, ndo kaka zangu ameniuza, nisaidie nirudi nyumbani. Lakini he was conscious about building his capacity. Fursa ilipopatikana ikamuinua, akawa juu ya Potifa, juu ya ndugu zake, na kama yotosha akawatoa ndugu zake kwenye shida, akafanyika jawabu kwao. Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Nimekuombea kwa Mungu siku ya leo, nakuombea tena. Chochote ambacho umepitia kwa ubaya, Mungu akakitumie kuyafanya maisha yako kuwa bora na akufanye kuwa jawabu si tu kwa ndugu zako, bali kwa taifa na mataifa, katika jina la Yesu aliye hai. I told you, if you are careful, no experiences that you went through, that you go through, that are for the West. Hakuna uzoefu ambao umepitia kwa hasara. Kitabu cha Warumi 8 mstari 28 Biblia inasema hivi, Mungu anaweza kufanya kazi pamoja na wote wampendao katika kuwapatia mema. All things work together for good to those who love God, who are called according to his purpose. Hata kuchelewa, Mungu atakutumia kwa faida yako. Hata kukwama, Mungu atakutumia kwa faida yako. Hata hasara, Mungu atatumia kwa faida yako, kama macho yako yatatazama mahali sahihi na utajikita kujenga uwezo zaidi, sio kutafuta nani wa kumlaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Capacity. Hebu weka mkono wako kifuani, mwambie God, increase my capacity. Mungu niongezee uwezo, nitanue, stretch me in the name of Jesus. Niongezee uwezo Bwana, ongeza uwezo. Nyie mabinti nawaambia, don't marry the woman you love, the man you love. Usioe mwanaume ambaye unampenda. Ni ubinafsi. Kila wakati unapochagua mume, unachagua baba wa watoto wako. Oa, kubali kuolewa na mwanaume ambaye anaweza kuwa baba wa watoto wako. Kwa mfano, anaweza kuwa mfano wa kuigwa kwa watoto wako. Choose that man. Unajua, unasema hapana, lazima mwisho wa siku mimi ndo nitaishi naye.
Unajua kuna makosa tuliyafanya sometimes wakati tunafanya uchaguzi. Watu wengi wanafanya, wanaangalia upendo kuchagua wenzi wa maisha, alafu baadaye wanakuja kugundua mambo walioyapuuzia wakati wa kuchagua mwenzi wa maisha kwa sababu ya upendo, ndo hayo hayo yalikuja kuondoa upendo kwenye ndoa yao. Mpigie Yesu makofi kama umeipata hiyo point. Leo hii unakubali kuolewa na mwanaume mwenye imani tofauti na ya kwako kwa sababu mnampenda. Mkiingia kwenye ndoa hiyo hiyo tofauti ndio itaondoa upendo wenu. Umesikia? Leo unakubali kuoa binti ambaye ana tabia mbaya, lakini somehow ana umbile la kukuvutia. Nataka nikwambie ni tabia hiyo hiyo unaipuzia ndio itafanya upendo. Unamwangalia shape, inaona kama takataka tu. Kwa sababu unaona kama mwanamke lakini kama mbuzi fulani hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tabia. Mambo ambayo tunayapuzia wakati wa kuchagua wenzi wa maisha kwa sababu ya upendo ndio ambayo yanaondoaga upendo baadaye. Lakini there is another problem here. Unaweza kuwa na uwezo lakini ukawa na tabia mbaya. You can have a big capacity but poor character. Naomba umimine tena kwenye chombo hiki mwanangu, as I finish and I wind up. Angalia vizuri, vizuri sana. Hebu inuka, nataka watu wote. Umeona hiki chombo kina uwezo wake pia. Kina uwezo wake. Hii ni container. Huyu ni Mungu. Anataka kunimwagia baraka mimi ambazo namuomba. Na nimeenda mbele zake nikiwa na chombo changu cha kupokea baraka. By the way, mimi mwenyewe ni chombo. Biblia inasema kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 21 na 20, 21 na 22 inasema hivi, kwenye nyumba hakuna vyombo vya dhahabu tu wala vya fedha tu, kuna vyombo vya udongo na vyombo vya mti. Mstari wa 21 inasema ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga nao, atakuwa chombo cha heshima kimfaacho Bwana, kimeandaliwa kwa kila kazi njema. Look here, mimi ni chombo ambaye naenda kupokea kwa Mungu baraka. Hebu mimina baraka hizo. You see that? Endelea kumimina. Umeona? Anamimina kwa makini sana, kwa makini sana, kwa makini. Anataka kuacha. Anaacha kwa sababu gani? Kwa sababu maji yanamwagika. Do you understand that? Maji yanamwagika. Na akiendelea kumimina, soon or later mtagundua huyu anayemimina maji ana shida ya akili. Why? Si tu kwa sababu hiki chombo kina capacity, kina uwezo, lakini kina matobo matobo. Mtu ambaye ana hatima kubwa lakini ana vijitabia ambavyo kama vikiwekwa hadharani vitamrudisha nyuma, ni sasa na mtu ambaye anakinga maji kwa chombo kilichotoboka. Sisi hatujui mambo unayofanya ukiwa peke yako. We don't know. We don't know what you do in the secret. Lakini I want you to understand. Biblia imesema hivi, msidanganyike, chochote Mungu hadhihakiwi. Chochote apandacho mtu, haijasema sirini au hadharani, atavuna. Umesikia? Mungu, jina lake Mungu, he is a rewarder. God is a rewarder. Huyo boss unayemwibia anamwomba kwa Mungu. Hujui pesa zake anatoaga sadaka wapi. Sooner or later unaweza ukachuma laana kwenye maisha yako kwa sababu nafikiri unafanya vitu watu hawajaona. Kazi ya watu umepewa, muda wa kazi unafanya ujinga na upumbavu, unashinda TikTok, unaendelea challenge na TikTok kwenye kazi ya watu. Una tabia mbaya. Now the blessings of God are leaking. And because God is intelligent, he doesn't want to look stupid. He stopped pouring. So anytime you see things, Mungu akubariki, are not working in your life, check two things. Angalia vitu viwili. Moja, check tabia yako. Number two, angalia capacity yako. Kwa haraka haraka, muda wetu umekwenda sana. Nipe dakika 5 tunamalizia. Just 5 minutes. Sasa ni uwezo wa aina gani ambao unahitaji kwa ajili ya hatima yako? Haraka haraka. Nita mention tu kwa sababu mengi nimeshaongea mara nyingi. Uwezo wa kwanza ambao unahitaji ni uwezo wa maarifa, uwezo wa kujifunza, learning capacity. Wewe unapaswa kuwa mwanafunzi wa maisha. Siku utakapoanza kuharibika ni siku utafanikiwa kujiaminisha kwamba unajua. Kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 5, maandiko yanasema mwenye hekima atasikia na kuongezewa elimu.
Hekima anasikia, yaani tayari ana hekima lakini anasikia na kuongezewa elimu. Bwana asifiwe sana. Can't you just imagine Yesu akiwa na miaka 12 anajua yote, anaweza yote, ni Mungu, God incarnate, lakini akiwa na miaka 12 alikuwa anashinda hekaluni ajifunze sheria. Mungu anayejua yote anakaa kanisani. Somehow umejiaminisha kwamba tayari unajua, hausomi vitabu, hausikize mafundisho. Nimewaambia haya mafundisho, mimi ya mafundisho nahubiri hapa huwa nayasikiliza. Mafundisho yangu yako YouTube, nimeyadownload tena nayasikiliza. Why? Kwa sababu pale nikiwa nahubiri hapa ni Pastor Bedon anahubiri. Nikitoka hapa madhabahuni mimi ni Bedon Dickson awakabikoria abandobosa mwakilasa ambaye nahitaji kujifunza kwa Bedon Pastor pia. Ngoja niwafafanue kidogo for you to be able to understand. Do you know kwa nini viti vyetu vya hapa kanisani viko mbele? Unajua kwa nini viko mbele? Kwa nini sijaweka kiti huku nyuma niwe naangalia? Ukiona mimi nimegeuka naangalia nyuma nafumbaga macho. Why? I don't want to see you. Why? Kwa sababu naogopa nisije nikaja kanisani hapa nikajifanya kiranja niwachunguze nyie. Sawa. Nikiwa hapa kanisani, nikiwa huko mbele hawa wanahudumu, mimi ni Bedon, sio Pastor Bedon. Kutoka kwangu Mungu anategemea ibada, anategemea undivided attention, anataka nimwabudu yeye kama alivyo kwa uzuri wake. You understand that? That's me there. So ukiona na garagara hapa, sio kwa sababu ni mchungaji, ni kwa sababu ni Bedon. Najua Yesu alikonitoa, mambo aliyofanya na anayotarajia kwangu. Namtafuta, namuomba kama yeye. Wakati mtumishi wa Mungu anaimba wimbo hapa, najua bila wewe singeweza. Nikana Mungu umenipa watoto watatu, siwezi bila wewe. Bwana asifiwe sana. Do you know kwamba watoto watatu ni wajibu watatu? Mungu kila kitu, hakuna ambacho hakuna ambacho naweza. There is nothing that I know that I can. So na kuombea kwa Mungu uwe mnyenyekevu kiasi cha kutosha kujua hujui kila kitu. Haujui bado. Na kama unajua, Biblia inasema haujui kama ikupasavyo kujua. Number 2 ni uwezo wa kufikiri, thinking capacity. Uwezo wa kufikiri unaukuza kwa kujifunza. Kwa sababu mwanangu hapa, Mungu akubariki sana. Kwa mfano, wewe nikisema sasa hivi think about anything, fikiria kitu chochote. Njoo. Haya. Fikiria kitu chochote, chochote. Think about anything, anything. Anything. Haya. Umeshafikiria? Umefikiria nini?
Neno moja au sentence nielezee.
Chochote tuelezee ulichofikiria.
Mimi ambacho nafikiria na sijaanzia tu nilipofika mbele, tangu nikiwa kwenye bajaji na kuja kanisani. Kuna kitabu ambacho nilikiandika, sasa nimekituma kwa yule mtu ambaye ni publisher, kwa ndo yupo anakifanyia kazi. So nipo nawaza kwamba je, kitakuwa vizuri au la.
Umenielewa? Sasa anafikiria yale ambayo ameingiza kichwani, okay? Kuna kitu nataka afikirie. Nataka ufikirie kuhusu daraja la mto Mbaka.
Huo mto siufahamu.
Fikiria kuhusu daraja la mto Mbaka.
Huo mto siufahamu.
So huwezi kufikiria, sio? Ubora wa fikra zako unategemea ubora wa taarifa ambazo unaingiza kichwani. Tunapoambia usiangalie pornography, si kwa sababu ukiangalia Yesu akikukamata utaenda motoni. Pornography ina program fikra zako, utawaza ngono. Na wewe hauna mpango wa kuwa mwigizaji wa ngono. Ngono kwako wewe ni hasara asubuhi, hasara mchana, hasara jioni. Usijaze vitu ambavyo havitakusaidia. That's what we mean. Sio kwa sababu umejifungia unakaa kwenye ukuta ambako huko hakuna mtu ili uangalie pornography. Unajidanganya kwa sababu sisi maisha hayo ni maisha yako wewe, sio maisha yetu sisi.
Unafanya uanze, unajaza fikra mbaya kwenye kichwa chako. Kama una mpango wa kuwa mwigizaji wa pornography, kama unataka kuwa director wa hizo movie, angalia ili ujue sini zinavyochezwa na nini, zile pieces, angalia. Lakini kama you need to have a clean mind, unataka kuwa na akili safi inayowaza vitu vikubwa, usiangalie pornography, angalia vitu vikubwa, kwa sababu ubora wa mawazo yako unategemea na taarifa ulizonazo. Vitu ambavyo huvijui huwezi kuvifikiria. Nani anajua mto Mbaka? Nani ashaye kufika Ipinda? Hakuna mtu ashaye kufika Ipinda. Ushaye kufika Ipinda? Haya, njoo hapa. Haya. Naomba sasa fikiria kuhusu mto Mbaka.
Yeah, nimefikiri
Umeshafikiria? Niambie umefikiria nini kuhusu mto Mbaka?
una mambo mengi sana.
Umenielewa? The same huyo hapa, fikiria kuhusu mto Mbaka, hawezi kufikiria. Nimemwambia afikirie, amefikiria kwa sababu anaujua mto Mbaka. Mto Mbaka, Mbaka ni mto mmoja mkubwa sana upo Kyela, kutoka Kyela mjini unaenda Ipinda kuna mto pale unaitwa Mbaka, una mamba wengi kweli. Do you understand that? So the quality of your thinking is dependent on the quality of the information that you get into your minds. Ndio maana siwashauri kuwasikiza kina Mwijaku, kina Baba Levo hao, siwasikilize sana. Sikiliza interview. Ukienda mahali kuna wifi, download interview, download documentaries, zinaboresha fikra zako. Wewe unapowaza kujenga nyumba, utawaza kwa kadi ya picha za nyumba ambazo uko nazo. Umenisikia vizuri? Yes, rudini wanangu haraka haraka. Rudi, asante, Mungu akubariki. Mimi ni mwandishi wa vitabu nguli, tuongee na wewe, sawa? Yeah, hapa Morogoro hakuna mtu ambaye ameandika vitabu vingi kama mimi, hamna. Najiinua, yes, najiinua. Kwani kuna shida? Najiinua. Kwani mimi nimeanza, si ninawaambiaga toka zamani kwa mimi napenda sifa. Kwa nini sifanye ninachopenda? Na mnasema raha jipe mwenyewe. Yeah. Listen, utaniona. Na kama upo hapa kanisani unataka kuandika kitabu, nione nikushauri. Number 3, communication capacity. Uwezo wa kucommunicate. Number 4, ujue kuwasiliana. Kuna tofauti, kuna watu hapa wanaweza kuongea, hawajui kuwasiliana. Number 4, leadership capacity, uwezo wa kuongoza. Number 5, financial capacity, uwezo wa kiuchumi. Number 6, emotional capacity, uwezo wa kuhandle hisia zako. Number 7, spiritual capacity, uwezo wa kiroho. Unaweza kwenda mbali sana ukarogwa na mtoto wa darasa la pili na ukafa kweli. Kabisa, unasoma degree yako, unamaliza, unapata GPA kali, unaenda mahali unamfokea mtu alafu unakufa. Spiritual capacity. Nimesikia habari za huko wapi, sijui Katavi, sijui huko Katavi, mwalimu kabisa, mwalimu ameuawa na wafugaji. Yaani mtu anazuia ng'ombe wasipite kwenye eneo la shule, akaamua kuzuia, wakamuua. Wewe hautakufa hivyo kwa jina la Yesu. Hebu simama mahali pale ulipo. Masota baderia nikapayata. Sina maneno na huyo mwalimu, nasikitika amekufa. Mungu asaidie familia yake. Lakini kufa kufa ovyo pia jamani ni dalili kwamba spiritually you don't have capacity. Bwana asifiwe sana. Mimi sitakufa kwa ajali. Nikisema hivyo kama najiinua hamna shida. Nishasema kwenye matamko, si sawa? Kuna mtu mimi nasema, pastor, ulituambia ili jengo litaisha mwezi wa 6. Mbona halijaisha? Bwana asifiwe sana. Listen to me. Kwenye ulimwengu ambako mimi natoka, sawa? Vitu vinatokea kwa kuongea. Umesikia? Yaani pastor acha kuongea. Maana ukisema niache kuongea maana yake nife. Mimi huku duniani kwangu huku vitu vinatokea kwa naongea. Kwa mfano mwezi huu nanunua gari kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Nisiponunua hamna shida, nitasema mwezi ujao pia. Bwana asifiwe sana. Sisi huku tunaongeaga vitu ndio vinatokea. Bwana asifiwe sana.
Mwenye nyumba wangu ameniambia, Pastor, ukifika mwezi wa 12 hiyo nyumba tunahitaji tafuta nyumba nyingine ya kupanga, kwa sababu mwenye nyumba, nyumba ni ya mdogo, ile nyumba ni ya nani? Nyumba ni ya, yani nyumba ni ya baba, ameacha urithi kamwachia mtoto wake mmoja wa kike, kwa anahamishiwa kikazi Morogoro Januari. So ameona baada ya kupanga akae kwenye nyumba yake ya urithi. Sasa wakati mwenye nyumba ananiambia, kijana anayesimamia, "Pastor, utafute nyumba sehemu nyingine mwezi wa 12 utafute upange sehemu nyingine." Nikasema hamna shida, sitapanga, nitahamia kwangu. Bwana asifiwe sana. Na nawaambia hapa mwezi wa 12 nahamia kwangu. Bwana asifiwe sana. Kabisa kabisa kabisa. Kabisa. I don't know how, but I know through God all things are possible. Bwana asifiwe sana. Kwani wakati naanza kanisa nyie mlikuwepo? Nani hapa alikuwepo wakati tunaanza kanisa? Si nilianza nikaamini mtakuja. Mmekuja mjaja? Mmekuja mjaja? Wakati tunanunua hicho kitu ulichokalia hukuwepo. Tulinunua kwa imani, tulijua utakuja. Umekuja ujaja? Si umekuja? Si sawa jamani? Na hili kanisa tumejenga kubwa kwa sababu tunajua litajaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu sema yale ambayo unataka yatokee kwa jina la Yesu. Masho, sema tu, sema tu, wewe sema. Sema Raveda Barosa nikapakara na faulu mitihani kwa jina la Yesu. Na hili kanisa kama una